Kwa niaba ya Watanzania wote na serikali, tunatoa pole kwa familia ya hayati Job Yustino Ndugai. Nafahamu mmepoteza nguzo muhimu kwenye familia. Hatuna maneno bora zaidi ya kuwafariji, zaidi ya kuambia poleni sana. Msiba huu ni wetu sote na Mwenyezi Mungu ndiye mfariji mkubwa. Nitoe pole pia kwa Wanakongwa kwa kumpoteza mtu waliyemlea na aliyekuwa mwakilishi wao mwaminifu tangu mwaka 2000. Katika mchakato tunaoendelea nao wa uchaguzi mkuu mwaka huu, wanachama wa CCM wa Kongwa walishamchagua kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo lao. Imani zetu zinatuambia mipango ni yetu wanadamu, ila kwa Mungu kuna jaala. Hivyo Mungu hakutujalia kuendelea naye. Pale Kongwa ndipo palikuwa nyumbani kwao, lakini katika kitabu cha Waebrania sura 13 mstari wa 14 tunakumbushwa katika utayari wa kuelekea katika makao yetu ya milele. Mistari inasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twaufuata ule ujao. Mwenzetu Job Yustino Ndugai ameitikia wito wa kuelekea kwenye makazi yake ya milele. Tumuombe Mwenyezi Mungu, malaika wa Mwenyezi Mungu wamwandalie mapumziko mema na apumzike kwa amani. Amen. Aidha, tunatoa pole kwa Mheshimiwa Spika na bunge zima kwa kumpoteza mwenzetu ndani ya bunge kwa miaka 25, aliyelelewa na kukuzwa ngazi hadi ngazi na hata kufikia kuwa spika wa sita wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Marehemu Ndugai ni kiongozi aliyekuwa na kofia nyingi katika jamii, mojawapo ikiwa ni kuwa mzee wa kanisa kwenye cheo cha Lay Canon kama ilivyoelezwa hapa na Baba Askofu Gaula wa Kondoa. Tunatoa pole nyingi pia kwa Askofu Mkuu wa Kanisa Anglican Tanzania, viongozi na waumini wenziwe wa Kanisa la Anglican la Mtakatifu Mikael pale Kongwa kwa kuondokewa na muumini thabiti. Hali kadhalika tunawapa pole wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kumpoteza mwanachama na kiongozi ambaye aliwahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Kwa wote tulioguswa na msiba huu, hatuna budi kuyapokea maamuzi ya Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa yote. Ndugu waombolezaji wenzangu, tangu tupate taarifa za msiba, kuna wenzetu ambao wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunamsindikiza na kumpatia heshima zote zinazostahiki kwa kiongozi wa kitaifa mstaafu. Kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu yake yote kwa kazi kubwa iliyofanywa na inayoendelea kufanywa na Kamati ya Kitaifa ya Mazishi ya Viongozi kuhakikisha kila kitu kinakwenda kwa utaratibu uliopangwa. Waziri Mkuu na timu yako tunawashukuru sana. Ndugu zangu, niungane na walionitangulia kuzungumza kusema kuwa tutamkumbuka hayati Job Yustino Ndugai kwa kofia mbalimbali alizokuwa nazo kama kiongozi na kwa mengi aliyofanyia nchi yetu. Marehemu Job Ndugai aliaminiwa ndani ya taifa la Tanzania na hata kimataifa, ambako alishika nafasi mbalimbali katika vyombo vya kibunge duniani. Kama ilivyoelezwa kwenye wasifu uliosomwa, imani hiyo kubwa ilitokana na ukweli kwamba hayati Ndugai alikuwa mkomavu kisiasa na kiuongozi na aliyeamini kwa dhati katika demokrasia ya bunge. Alipokuwa spika, bunge lilishuhudia mafanikio mbalimbali kama ilivyoelezwa hapa na katibu wa bunge, lakini pia Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na yaliyoelezwa, jitihada zake pia ziliwezesha ofisi ya bunge kukamilisha ujenzi wa jengo la utawala annex, ambalo mbali na ofisi kadhaa zilizomo. Jengo hilo Lina kumbi 9 za mkutano zinazotumiwa na kamati za kudumu za Bunge. Ongezeko la kumbi za mikutano ndani ya maeneo ya Bunge limepunguza sana gharama zilizotumika kukodi kumbi za mikutano wakati wa vikao vya kamati. Vile vile, akiwa spika, Bunge liliunda kamati 4 za ushauri kwa serikali kwa ajili ya kuimarisha usimamizi na udhibiti wa rasilimali za nchi ikiwemo almasi, tanzanite, gesi asilia na mazao ya uvuvi wa bahari kuu. Mapendekezo ya kamati hizo yalichangia kuimarisha udhibiti wa rasilimali hizo na kuongeza mchango wake kwenye pato la taifa. Ndugu zangu waombolezaji, historia itaendelea kumkumbuka pia kama mwanasiasa aliyependa na kuthamini maendeleo ya vijana. Alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha vijana wanapata elimu. Na bila shaka miongoni wanaoomboleza hapa leo wapo vijana ambao kama si kwa jitihada binafsi za hayati Job Ndugai wasingeweza kuhitimu masomo yao ya ngazi ya elimu ya juu. Tunao hapa. Ametuachia faraja kwamba miongoni mwa aliyopenda wapate elimu ya uhakika walikuwa ni wasichana. Na ndio maana alijitolea yeye mwenyewe kusimamia utafutaji wa fedha na ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana Bunge iliyopo Kikombo, Dodoma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amtie nguvu na amfungulie njia Spika Tulia naye aweze kujenga au kumaliza shule ya wavulana. Ndugu waombolezaji, Mheshimiwa Ndugai kama mbunge atakumbukwa pia sio tu kwa kuiwezesha Kongwa kutoa kiongozi mkuu wa muhimili, bali pia kupambania maendeleo ya watu wake. Na si ajabu ndio maana alipokwenda kuomba ridhaa kwa mara nyingine, Wanakongwa walimpa ridhaa yake. Leo sio Kongwa ya mwaka 2000. Kumekuwa na maendeleo makubwa sana. Mwaka 2000 kulikuwa na shule za msingi 50 na sasa zipo 131 ndani ya jimbo la Kongwa. Shule za sekondari zilikuwa 3 na sasa zipo 45. Vituo vya afya vilikuwa 3 tu na sasa vipo 10. Zahanati zilikuwa 12, sasa zipo 56. Na umeme ulikuwa kwenye vijiji 10 tu, sasa vijiji vyote vimefikiwa na miundombinu ya umeme. Maendeleo haya yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na msukumo wake na namna alivyopambania Kongwa. Nakumbuka wakati nikiwa makamu wa rais kwa nafanya ziara ndani ya mkoa wa Dodoma na nilisimama Kongwa. Moja katika mambo aliyoomba, alisema umeme Kongwa hauna uhakika. Akaomba substation na tulimjengea substation na sasa Kongwa ina umeme wa uhakika. Ni jambo la faraja kwamba wakati yupo nasi alipata heshima ya kuwekewa alama kubwa itakayoendelea kuwepo hapa Dodoma, nayo ni soko kuu la Job Ndugai. Pamoja na hilo, alitamani sana kuweka alama nyingine ya kuutangaza mchango wa wilaya ya Kongwa katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Kongwa iendelezwe kama sehemu ya utalii wa kihistoria. Alitamani kujengwa makumbusho ya taifa na programu ya urithi wa ukombozi wa Afrika, maono ambayo ni vyema yakafanyiwa kazi ili mchango wa Kongwa kwenye ukombozi wa kusini mwa Afrika utambulike vizuri zaidi. Kwa wale wenye sekta zinazohusika katika kumwenzi ndugu yetu huyu, hilo naomba lifanyiwe kazi. Ndugu zangu, ninapohitimisha niseme kuwa kwa ujumla serikali itaendelea kuenzi mchango mkubwa aliotoa hayati Job Ndugai kwa taifa letu katika nyanja mbalimbali. Nirejee kuwashukuru viongozi wa dini mnaoendelea kutuongoza katika maombi na wote ambao mmejitokeza kushiriki kumwaga mpendwa wetu, pamoja na yote au wote wanaoratibu mazishi haya ya kiserikali. Kwa waombolezaji wenzangu, ni waombe tuendelee kuiweka familia ya marehemu Job Ndugai katika maombi Na kuwafariji katika kipindi hiki kigumu. Pumzika kwa amani, hayati Job Yustino Ndugai. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele mwangazie. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.